Watani wa jadi wa Simba Sports Club, naizungumzia Yanga Africa ama Young Africans, na wenyewe wameamua kuswichi side B baada ya kikosi cha Simba kuswichi side A, kwa maana kwamba baada ya Simba Sports Club kujitoa kwenye michuano ya Kagame Cup, Yanga imefuata na yenyewe na imejitoa hatimaye kwenye mashindano hayo, haitoshiriki kwenye Kagame Cup kwa mwaka huu. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tuwe na bando. Basi baada ya hapo utaweza kufurahia na kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yanaendelea. Sasa Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambayo ilijitoa mapema kabisa kwenye michuano ama kwenye kushiriki kwenye michuano ya Kagame Cup ambayo inaandaliwa na CECAFA kwa maana ya ngazi za vilabu Afrika Mashariki na Kati. Na baada ya hapo Azam ndo timu pekee ambayo ilikuwa yenyewe imethibitisha kwenda kushiriki kwenye michuano hiyo ama kwenye mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuanza mwezi wa 7 tarehe za mwanzoni kabisa mwa mwezi huo. Sasa Simba walitoa sababu na kusema kwamba wamejitoa kwenye mashindano hayo baada ya ratiba ya Kagame Cup kuingiliana na ratiba ya michezo ya kuweza kujiandaa na msimu mpya kwa maana ya mechi za pre-season ambazo Simba wamesema kwamba wataenda kuweka kambi ya wiki 6 nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo ndio sababu kubwa ambayo ilifanya waweze kujitoa kwenye mashindano hayo, lakini pia sababu nyingine ambayo waliitaja Simba ni kwamba baadhi ya wachezaji wao ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa wapo na maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na AFCON. Kwa hiyo baada ya AFCON kumalizika watajiunga na wenzao kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kwa ajili ya michezo ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Hivyo ndizo sababu ambazo ziliwafanya Simba waweze kujitoa kwenye michuano hiyo. Sasa side A ni hiyo ya Simba, side B Yanga wameamua na wenyewe kuswichi baada ya kutoa taarifa za kujiondoa Kagame Cup kwa mwaka huu 2019. Taarifa ambayo ilitolewa ama barua ambayo ilitolewa na uongozi wa kikosi cha Yanga tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 imeandikwa hivi: yahusu kujiondoa Kagame Cup 2019. Tafadhali rejea barua yako ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu 2019 inayohusu kualikwa na shirikisho la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kushiriki michuano ya Kagame Cup 2019 Rwanda. Uongozi wa Yanga unasikitika kukuarifu kuwa hautaweza kushiriki michuano hiyo ya 2019 kutokana na changamoto kadhaa zilizopo. Wameandika kwamba wachezaji wetu wengi wamemaliza mikataba la kwanza, lakini pia wachezaji ambao tupo kwenye taratibu za kuwasajili kwa ajili ya msimu ujao bado hawajamaliza taratibu za mwisho kwenye vilabu vyao. Lakini pia Yanga anasema baadhi ya wachezaji na mwalimu watakuwa kwenye ushiriki wa michuano ya AFCON huko nchini Misri. Sababu nyingine Yanga wameorodhesha, wanasema kwamba wachezaji wetu wachache wenye mikataba tayari wamesharuhusiwa kwenda kwenye mapumziko ya mwisho wa msimu. Sasa kwa muktadha huo, ni ngumu kwetu kushiriki kwa ufanisi michuano hii kwa sababu hatutakuwa na kikosi imara ambacho kinaweza kutoa ushindani wa kweli. Tunaishukuru sana CECAFA kwa mwaliko wa kushiriki michuano hii mikubwa ambayo klabu yetu ni moja ya vilabu mwanzilishi na imeshawahi kutoa ubingwa mara kadhaa. Imani yetu ni kwamba tutaendelea kuenzi na kushiriki kwenye misimu mingine ijayo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2019 na Dismas Teni, ambaye ndiyo taarifa hiyo imetolewa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ya kutokushiriki kwenye michuano ya Kagame Cup. Hiyo ndio taarifa ambayo ninayo. Tuandikie maoni yako ni yapi? Klabu mbili ama timu mbili za hapa nyumbani nchini Tanzania, Simba pamoja na Yanga, zimeshajitoa kabisa, hazitoshiriki kwenye mashindano hayo kwa mwaka huu 2019, lakini endapo misimu mingine wataendelea kushiriki basi tutafahamu kupitia hapa. Jiunge na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi zikufikie popote pale ambapo utakuwepo. Niandikie maoni yako kuhusiana na vilabu hivi kuweza kujitoa ndani ya Kagame Cup kwa mwaka huu 2019. Mimi ni Johnny Martin.